Injili ya ufalme tulio nayo ambayo inaiachilia kwako na toba ya matengenezo haiwahusu watu wazima, ni injili ya watoto, kwa maana walio mfano wa hao. Mathayo amesema, Marko anaonyesha, Yesu anazungumza, anawaambia ule mstari wa 14, ila Yesu alipoona akachukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Angalia 15, amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia. Utu uzima ulio nao, mikakati ya ukubwa, heshima unayoitafuta iko itakusaidia nini? Injili aliyopewa Tengwa ni ya watoto wadogo, watu wasiopokea ufalme wa Mungu kama watoto. Sasa turudi tuangalie tabia za kitoto. Mtoto akikemewa na mama yake au baba yake na akiadhibiwa, hatoki nyumbani, hakimbii, bado atabaki pale pale kwenye miguu ya mama, na muda kidogo lile jambo atakuwa amelisahau kabisa, kama kulikuwa na kesi ya kuchapa viboko yeye na mama yake. Mtoto mdogo anataka awe na mama yake na baba yake karibu kila wakati. Mtoto mdogo haweki mambo moyoni. Kwa hiyo anazungumza habari ya ufalme wa Mungu, asiyopokea ufalme kama mtoto. Tunapoachilia maagizo ya Mungu, wakati Mungu aliponiambia na neno lake liliponijia, na huwa sisimami kuachilia ujumbe kama neno la Bwana halijanijia. Mungu akaniambia, neno la Bwana likanijia, peleka injili hii kwa watu wakati wa toba wa siku 21, uambie watu wanapopaswa kunyenyekea. Ufalme wa Mungu unapokelewa na watu watoto na watu ambao ni kama watoto wadogo, sio watu wazima. Hatukupewa injili ya mashindano, hatukupewa injili ya kupigana, ni injili ya unyenyekevu inayowataka watoto washuke. Watu wazima ambao Yesu anawakataa, maana yake ni watu wazima katika mambo yao ya kujihesabia haki, kila kitendo cha kujihesabia haki na kujifanya unajua kila jambo. Yesu hawezi kukukubali, hautauingia ufalme, hautauingia ufalme.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.